Alafu uzi namba mbili unapiga kabisa hii shape kawaida. Sasa hii unaishia mwisho uzi namba mbili, usipige mpaka uzi namba mbili, usipige mpaka namba moja, hapana. Kwa unafanya tu, alafu unachombeza, ni rahisi sana. Alafu unakuja kwenye A shape na yenyewe unaishia mwisho namba mbili. Alafu tena ambacho unachombeza mpaka uzi namba moja ni step ya kwanza tu ile ya C, ile mshiko wa C, hii ya mshiko wa C. Kwa hiyo ndio sawa, hii ndio unapiga mpaka uzi namba moja, alafu unakuja unachombezea kwenye uzi namba mbili. Kwa alafu A shape, narudi tena C shape kwa yani automatic bro, ukiweza kupiga rhythm vizuri, gita la solo ni rahisi sana, halitakusumbua. Mi kitu ambacho kilinisaidiaga nikaweza ku manage kupiga gita vizuri. Mimi nimejifunza miaka mingi sana nikiwa napiga gita la rhythm peke yake. Nimejifunza almost miaka 3 na pointi nikiwa najifunza gitaa la rhythm tu, sikuruhusiwa kujifunza kitu kingine chochote. Kwa hiyo nilipambana na kupiga rhythm tu mpaka nilihakikisha nimeshajua na napiga vizuri. Kwa sasa issue ya kwenda kujifunza solo ilikuja ikuwa rahisi kwa sababu tayari nilikuwa nimesha manage kupiga vizuri rhythm. Kwa hiyo rhythm ni kitu cha kwanza cha muhimu sana kwenye mtu yote anataka kujifunza solo. Kwa hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo yaani naenda tu hivyo, ni rahisi sana. Sawa. Sawa. Yaani ni rahisi sana. Hapa unaanza na C shape. C shape unakuja A shape ya kwanza na A shape ya pili. Kwa hiyo Nne ndo nachombezea, yaani ni rahisi sana. Hii shape ya kwanza alafu, yaani ni rahisi sana, unakuwa tunaenda hivyo. Yaani rhythm ni tamu sana bro. Yaani ukijua kupiga gita la rhythm ni tamu sana. Wao wapigaji wengi wanakimbia kimbia kwa sababu ya kutokupata msingi mzuri wa rhythm. Ukipata msingi mzuri wa rhythm, hata baadaye, ngoja sasa nikushauri kitu. Kwa sababu automatic ya mwanamuziki lazima aelewe masomo yanayohusiana na sound engineering. Sound engineering pamoja na kipengele cha musician kuwa producer. Kwa hiyo sasa huwezi kuwa producer, huwezi fanya product kama hujui kupiga rhythm. Nikimaanisha huwezi tengeneza beats bila kujua kupiga rhythm. Kwa hiyo ndo maana tunasema msingi wa mziki uko katika rhythm, kwa sababu naelewa nachokuambia. Kwa hiyo kama unataka kufanya vitu vikubwa, rhythm ni muhimu. Yaani mara nyingi huwa nawashauri vijana ambao wanajifunza, sawa jifunze solo, lakini hebu wekeza akili yako kwenye rhythm. Utakuja kuwa baadaye kuja kupiga solo mzuri sana. Yaani mzuri sana kwa sababu solo inazalishwa na rhythm. Ili baadaye hata solo uje upige kitu kizuri, natakuwa rhythm uzalishe kitu kizuri. Sawa. Na pia ukitaka kuja kupiga solo ni rahisi sana kwa sababu unachoongeza kipaumbele ni uzi namba 1 tu. Kwa hapa solo sasa inabebwa na vitu vitatu vya msingi vikubwa. Sasa solo, cha kwanza ambacho kinabeba solo lazima ujue ule muondoko wa rhythm. Sasa bila kujua muondoko wa rhythm kupiga solo inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata zile scale zitakushinda, kwa sababu huelewi unapiga unaenda wapi hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukijua rhythm kupiga solo inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu yaani unachokuwa unafuata ni zile 1, ni zile 1 4 5 4. Yaani.
Yaani ni zile section number tu ndio ambazo zinakuwa zina sustain kwenye akili yako na mianguko hivyo. Yaani hata kama unafanya scale unakuwa unafanya scale unaelewa unachokifanya ni nini. Kwa hiyo ukitaka kuja kupiga solo ni rahisi. Alafu pia ukijua kupiga rhythm vizuri, uhuru wa kucheza gitaa kila mahali utakuwepo, kwa sababu lazima utazingatia hizi C E ya kwanza, E shape ya pili, A shape, A shape ya pili, A shape, C shape ya kwanza, C shape ya pili, E shape. Yaani lazima hivi vitu vitacheza kwenye akili. Yaani utakuwa unapiga gitaa kila mahali wala halitakusumbua. Yaani ukiwa na rhythm nzuri, mwendelezo wa kufanya kila kitu unachokisikia kwenye masikio yako inakuwa ni rahisi sana. Tunashindwa hata saa nyingine kufanya copying kwa sababu hatuna msingi. Yaani msingi ni rhythm. Unapofanya copying yoyote lazima kwanza ujue kucheza rhythm ya kile ambacho kinalia. Sawa. Kwa hiyo ukishapata rhythm unapiga tu solo kwa urahisi sana. So sijui hata niseme nini au nitumie neno gani, ila tupambane sana, tupambane sana. Tukipambana sana tunaitengeneza kesho yetu ambayo ni nzuri. Tusipopambana sana pia hatuendi mahali pazuri. Kama lengo lako ni kutaka kufanya vitu vizuri, kwa ni watu wengi sana wakubwa duniani ambayo wamefanya vitu vizuri wanakuwaga na desturi ya kukaa mahali na kujitafakari na kuzalisha vile vitu ili watakapovitoa kwa watu vilete impact kwa watu. Kwa hiyo usipokuwa na muda wa kujifungia ukamtanguliza Mungu maombi, afu ukajifunza kwa nguvu kubwa, Huwezi fanya miujiza. Kwa hiyo yani jifungie mahali, jifunze, mtangulize Mungu wako, utafanya mambo makubwa. So, Mungu akubariki sana, tuko pamoja sana sana sana.